Mwelewe kipindi hiki ni katika kipindi cha kutajwa na historia na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu duniani kote wanaadhimisha uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake, makuzi yake, maisha yake, kupewa kwake utume na mambo mbalimbali aliyoyafundisha katika kipindi chote cha maisha yake na uhai wake wote. Na yeye ni taa yenye kuzagaza na ni kiigo kizuri chema kwa walimwengu wote. Nachukua nafasi hii ya thamani na ya kipekee kuwahusia na kuwaelekeza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti mbalimbali, waalimu wa madrasa na makhatibu wote, mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na viongozi wa jumuiya mbalimbali, watu wa mawaidha katika vyombo mbalimbali na katika hadhara mbalimbali, watumie nafasi hii kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ni wa wote. Wawaelekeze waumini na Watanzania wote kwa ujumla masuala yafuatayo. Jambo la kwanza, malezi bora kwa watoto na familia ili kupata umma, yani taifa lililokuwa bora lenye maadili, heshima na maendeleo. Lakini jambo la pili, kujenga na kuimarisha amani na utuvu, masikilizano na upendo. Jambo la tatu, kuelekeza waumini bali Watanzania wote kwa ujumla katika mambo ambayo yana maslaha na watu na taifa kwa ujumla. Jambo la nne, kuwahimiza waumini na kuwapa elimu juu ya swala la sensa na kwamba sensa inakubalika katika Uislamu, haina ubaya. Watumie mikusanyiko ya kidini, watumie hafalati mbalimbali na hadhara mbalimbali misikitini na vyuoni na mahala mbalimbali katika kuwahutubia na kuwaelimisha waumini na umma kwa ujumla. Na kwa kuwa kulinda afya katika Uislamu ni wajibu, sio swala la khiari, kama wasemavyo wanawazuoni katika ilmu ya dini kwamba hifdhu siha wajibun, yani kuilinda afya ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Kila muumini lazima aelewe anatakiwa katika sheria ya Uislamu ailinde afya yake. Kuiachia afya yake izoroteke na ajidhuru kutokana na kutoipatiliza afya yake, anakuwa anafanya makosa kisheria. Kwa hiyo mashekhe hawa wayatumie majukwaa, hadhara, hafalati na kila fursa watakayokuwa nayo kuwahimiza Waislamu kujikinga na maambukizi ya korona kwa kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na kuwahimiza pia juu ya swala zima la chanjo ili wachanje, kwani kujikinga ni bora na hakuna ubaya katika kuchanja, kwani ni moja ya tiba nzuri. Kwa hiyo chanjo ni bora zaidi kuliko kutokuchanja. Kwa hiyo tunawahimiza watu na mashekhe wafanye kazi hiyo kuwahimiza waumini na Watanzania kwa ujumla juu ya swala la kuchanja. Na wataalamu wa kidini wamezungumza sana, na hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezungumza zaidi, hatuna nafasi ya kuzungumza sana. Kumesemwa istamil alhimya waqt almarad, yani tumia kinga, tumia miko wakati wa kuugua. Unapoumwa tumia maelekezo ya wataalamu na jikinge na maradhi na jikinge na magonjwa mbalimbali. Mwisho, nampongeza tena Rais kwa safari zake alizosafiri na anazoendelea kusafiri, kwani zinatuletea faida na tija kubwa sisi wa Tanzania kwa kujenga mahusiano ya kiuchumi na ya kijamii na mataifa mengine. Hata hivyo, safari hizi zimesaidia kuleta mkopo wa trilioni 1.3 kwa nchi yetu. Pesa hizi zitatusaidia sana sisi sote wa Tanzania bila ya kujali itikadi, dini, rangi wala ukabila. Kikubwa ni kuwa na nidhamu kwa wale watakaopewa dhima ya kiutendaji, kutokuwa na ubadhirifu au ufujaji wa fedha hizo. Inna Allaha la yuhibbul mubadhirin, Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kutumia ovyo, wenye kufanya ubadhirifu katika mambo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.